Naam, operesheni ya usalama katika kaunti ya Baringo itaendelea hadi wakati ule visa vya utovu wa usalama vitaacha kuripotiwa. Hii ni amri iliyotolewa na mratibu wa Bonde la Ufa George Natembeya ambaye alikuwa akizuru eneo la Baringo Kusini kufuatia uvamizi wa kijiji kimoja katika eneo hilo siku ya Jumatano. Operesheni hiyo ambayo imekuwa ikiendelea kwa wiki kadhaa sasa ilitokana na visa vingi vya wizi wa mifugo katika maeneo ya Baringo Kusini na Baringo Kaskazini, na huku watu 10 wakiripotiwa kufa tangu mwaka huu kuanza kutokana na visa hivyo. Wanasiasa wameonywa kuwa waangalifu na wanachosema kuhusiana na masuala ya usalama katika kaunti hiyo.
Na majina ambayo tumepewa tunatafuta hawa watu. But the most unfortunate thing ni kwamba unapata wakati mwingine ambapo wakati tunatafuta hawa wakora ambao wametupatia majina, the same same people wanaekea askari ambush. Yeah, you are targeting a particular manyata ama nyumba fulani, unajua mkora ako pale, alafu unapata wakora wanaweka ambush pale kwa barabara, wanapiga polisi. So process ya kufumigate na kusanitize Baringo imeanza and we are not going to stop until the last bullet from an illegal firearm goes silent.